Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nakuletea update nyingine tena, na hii hapa inamuhusu jeshi, namzungumzia Harmonize ama Konde Boy, yani CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize amekuwa anashambuliwa sana na timu nzima ya WCB. Ni takriban kama wiki hivi au wiki mbili sasa hivi Harmonize amekuwa akipewa maneno mazito na makali makali kupitia ngoma ambazo zinatolewa sasa hivi. Tena imekuwa ni mfululizo kutoka katika lebo hiyo ya WCB ikiwa chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana amefanya kazi kama nne hivi, lakini kuna kazi tatu ambazo zimetoka hivi karibuni ambao ni amefanya na Baba Levo, and then nyingine akafanya na Rayvanny na nyingine tena akaja akafanya na Lava Lava. Sasa ngoma ambayo amefanya na Rayvanny haikuwa na maneno makali hususan ambayo yalikuwa yanaelekezwa kwa Harmonize. Ngoma inafahamika kwa jina la Woza, ni ngoma fulani vile yenye mahazi ya South Africa. Lakini tukija kwenye kazi ambazo amefanya na Washusha, nazungumzia ambayo amefanya na Baba Levo, mule ndani ni kwamba alikuwa akimpondea kabisa Harmonize live. Na Harmonize naye pia alichukua nafasi kupitia ukurasa wake wa Instagram akamjibu. Alimjibu Diamond Platnumz, na hizo update tayari nishakuletea katika video ambazo zimepita hapa hapa katika channel yetu. Na ni kwamba Harmonize alisema kwamba ule wimbo wa Nawashusha ambao amefanya na Baba Levo ni wimbo ambao kiukweli hauna mvuto wowote na uwezo ukasikiliza mara mbili, na ni wimbo ambao watu wamekurupuka tu asubuhi wakaingia kurekodi, hawajajiandaa wala hawajatulia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya kazi nzuri. So hicho ndio kitu ambacho alisema Harmonize. Lakini haikuchukua muda mrefu sana kabla ya Diamond kustrike tena au kumshambulia tena Harmonize katika ngoma nyingine ambayo amefanya na Lava Lava, na hii sasa imetikisa kweli kweli. Ngoma imetoka kwa mfumo wa audio vision na sasa hivi iko namba 1 on trending katika page ya YouTube kupitia channel ya Lava Lava ikiwa na views zaidi ya 600,000. Ni ngoma inakwenda kwa jina la Bado Sana, na mule ndani sasa kumekuwepo na dongo moja kubwa sana ambalo watu wengi sana kwa sasa hivi wanalizungumzia kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kupewa mdongo na Diamond Platnumz mwenyewe, ambapo mule ndani Diamond amesikika akiimba kwamba mjomba Nchumali kachinja mang'ombe anitoe kwa kiti, ndo kwanza kazidisha ubonge, ila kwenye muziki bado sana. Yani ameimba kwamba mjomba Nchumali kachinja mang'ombe anitoe kwa kiti, ndo kwanza kazidi ubonge, ila kwenye muziki bado sana. So huo ni moja kati ya mistari ambayo imepewa uzito sana katika ngoma hiyo ya Lava Lava na Diamond Platnumz katika issue nzima ya madongo ambayo yameelekezwa kwa Harmonize. Na kiukweli mpaka sasa hivi kwa muda mrefu nilipita muda kidogo, sababu hiyo ngoma ili trend sana na bado sasa hivi mpaka sasa hivi ina trend kama nilivyokuambia kwamba iko namba 1 on YouTube. Lakini pia vile vile uko Instagram ni kwamba watu wanazungumza sana na kudiscuss situation nzima ambayo imetokea kwa Diamond Platnumz kumsema Harmonize mara nyingi nyingi, hususan sasa hivi ni takriban ngoma mbili zinamuhusu Harmonize. Lakini Harmonize alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu kidogo, lakini ni kwamba amejibu kama nilivyokuambia pale mwanzoni, ni kwamba Harmonize amekuwa sasa hivi akijibu labda kwa kutumia Insta story, na kama sio Insta story basi huwaga anajibu kisomi, naweza kusema hivyo. Ni kwamba tumepita katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize, tumekuta ameposti picha fulani hivi ambazo zinaonyesha kabisa kama vile amemprove wrong Diamond Platnumz. Ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize, kwa sababu humu ndani tumeona kabisa kwamba katika hii ngoma ya Bado Sana ya Lava Lava featuring Diamond Platnumz, tumeona kabisa kwamba ni kwamba Diamond amesema kwamba Harmonize ameenda kuchinja mang'ombe. Lakini hapa tunakumbuka kabisa kwamba Harmonize mwaka jana alienda kule kwao Mtwara na akafanyiwa kama tambiko fulani hivi, walichinja mbuzi na vitu vingine kama hivyo. Ikiwa sasa huku Diamond kama vile ameficha ukali wa maneno au kutumia tafsida. Ndio maana akasema kwamba Mjomba Mchumali amechinja mang'ombe, ni kwamba Diamond ndo alichinja, ni Harmonize yeye ndo alichinja mbuzi kule Mtwara mwaka jana. Na pia vile vile baada hapo akasema kwamba ndo kwanza kazidisha ubonge, ila kwenye mziki bado sana, akiwa anamaanisha kwamba sasa hivi Harmonize amegain weight na amekuwa kibonge. Na sasa ukizungumzia issue ya kuwa kibonge, watu wengi sana huwaga wanajaji mtu mnene kutokana na tumbo. Kwanza hicho ndio kitu ambacho wanakiangalia sana sana, kwamba kama ukiwa na tumbo kubwa au ukiwa na kitambi, basi moja kwa moja wewe unaonekana ni kibonge. Sasa Harmonize yeye ameprove wrong hiyo point, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameposti picha nyingi sana. Ukiachana ile picha ambayo alikuwa ameposti ya documentary yake akiwa anafanya mazoezi gym, lakini pia ni kwamba ameposti picha ambayo ni picha kama tatu hivi mfululizo, na pia vile vile nyingine kaiweka pale juu katika Insta story. Ni kwamba Harmonize bwana ameweka siku ya Christmas akaweka kama zawadi yani. Kaweka pale zawadi nini Boxing Day na nini, afuka charge na emoji ya charge, akiwa anamaanisha kwamba yani kama vile amewapa zawadi ya Christmas watu, yani dongo lao, yani kawapa kama zawadi ya Christmas, dongo ambalo ni kama vile amelidedicate kwa Diamond Platnumz, yani amemjibu. Ni kwamba Harmonize ameweka tu picha afu hajaweka caption yoyote zaidi ya kuweka tu hizo emoji hapo chini. Na hii hapa picha bwana inaonyesha kabisa kwamba Harmonize sasa hivi yuko Ghana kule Accra, mji mkuu wa Ghana. Ni kwamba Harmonize yuko kule, hatujajua kwamba ana project gani, lakini soon tutakapopata tu habari tutakuletea update hapa hapa. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu. So ni kwamba Harmonize bwana amepiga picha akionyesha six pack, yani kaonyesha pale six pack kibao nini, kachana kifua na vitu vingine kama hivyo. Akiwa amevaa boxer tu juu, ameacha kitumbo wazi, akiwa anaonyesha mwili wake ulivyo kwamba yeye sio bonge. Hicho ndio kitu ambacho amekifanya Harmonize, yani kama vile amemprove wrong Diamond Platnumz kwa kuonyesha ile mwili wake jinsi ulivyo. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, ikiwa na like 60,000, comment zimekuwa kama 1900 hivi, almost 2000. Ni idadi kubwa sana ya comment, na watu wengi sana wamekuja kucomment katika picha hii wakiwa wana compare na ile ngoma ya Mjomba Mchumali, kazidisha ubonge, maneno ya Diamond Platnumz. Kuna mtu hapa amesema kwamba mambo yameanza sasa, cheki minyonyo. Huyu hapa amekuja kumpondea Harmonize kama kawaida. Huyu hapa anaitwa Low Key Y ameandika kwamba mwili umerudi, sema hapo kajikaza kinoma yani. Yani akiwa anamaanisha kwamba Harmonize pale kajikaza sana ili aonekane ana six pack na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all ni kwamba mwili wake umerudi. Kuna jamaa hapa anaitwa Afo News ameandika kwamba mjomba Mchumali nasikia umenenepa mpaka makalio. Ni kwamba huyu jamaa amekuja kumpondea Harmonize kama kawaida. Watu unajua tena comment lazima zitakuwa kuna positive na negative. Huyu hapo anaitwa It's Just Telly, yaani kwamba cha ajabu bonge, akaweka emoji pale nyingi sana za kucheka. Huyu hapa akaja akaandika kwamba Harmonize utakuja kutolewa bikra siku moja. Huyu hapa anaitwa Home Workout amesema kwamba safi sana, sasa twende kitembo tembo. Huyo ni Home Workout ameandika hivyo. Alafu kuna jamaa hapa anaitwa Murad amesema wewe ni bonge tu. Kuna mwingine hapa akaja akasema kwamba huyu anaitwa Official Laimin amesema kwamba toa nyimbo tufunge mwaka. Watu wana request kwa Harmonize kwamba kama vipi atoe ngoma wafunge nayo mwaka, akiachana na ile ngoma ambayo alishaitoa ya Ushamba ambayo amefanya tena na Ushamba remix na Nailo Male. Lakini huku kimcheki Diamond amedondosha ngoma 4 katika mwezi mmoja, ikiwa ngoma tatu zimekuja back to back ndani ya wiki na ile ngoma nyingine ya Wa ambayo imevunja marekodi. So ni kwamba kifupi tunaweza kusema kwamba Mondi au Diamond Platnumz bwana amemaliza mwaka huu kibabe zaidi. So watu wamezungumza mambo mengi sana, wengine wamekuja wamecheka sana, emoji za moto zimekuwa ni nyingi zikionyesha tu support kwa Harmonize. Huyu jamaa hapa anaitwa Joshua Masi ameandika kwamba huyu jamaa bwana, akaweka pale emoji nyingi sana za kucheka. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, lakini all in all ni kwamba Harmonize anaonyesha kabisa kwamba amemjibu Diamond Platnumz maneno yake ya kwamba yeye ni bonge, yeye amemjibu kwa kuonyesha six pack katika page yake ya Instagram siku ya Boxing Day. Ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.